Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Amen. Ndugu msikilizaji wa Neema ya Mungu Yahweh TV, hapa tupo ni kanisani. Hapa tupo ni wapi? Ni kanisani.
Kanisani.
Yaani hili ni kanisa ambalo watumishi wa Mungu wanasali mahali hapa, na sisi tumeungana kuja kuona mahali ambapo watumishi wa Mungu wanasali hapa. Tukavutiwa na sisi kwamba tukafanye ibada mahali hapa ili tupate nguvu ya Mungu. Hili ni kanisa. Mtumishi wa Mungu amesema watu wako hapa 35 wanamuomba Mungu hapa, meza ya Bwana anatolea hapa, ndoa zinafungiwa hapa, hapa mibaraka inapatikana, watu wananunua magari, watu wanajenga nyumba. Kwa hiyo ndugu, hebu fikiria hapa, hebu fikiria hapa, fikiria hapa ndo kanisa. Tunaomba kidogo Mungu akuguse tuweze kusapotiana na hao watumishi wao wame. Amen. Ndugu msikilizaji wa Neema ya Mungu Yahweh TV, hapa tupo ni kanisani. Hapa tupo ni wapi? Ni kanisani.
Kanisani.
Yaani hili ni kanisa ambalo watumishi wa Mungu wanasali mahali hapa, na sisi tumeungana kuja kuona mahali ambapo watumishi wa Mungu wanasali hapa. Tukavutiwa na sisi kwamba tukafanye ibada mahali hapa ili tupate nguvu ya Mungu. Hili ni kanisa. Mtumishi wa Mungu amesema watu wako hapa 35 wanamuomba Mungu hapa, meza ya Bwana anatolea hapa, ndoa zinafungiwa hapa, hapa mibaraka inapatikana, watu wananunua magari, watu wanajenga nyumba. Kwa hiyo ndugu, hebu fikiria hapa, hebu fikiria hapa, fikiria hapa ndo kanisa. Tunaomba kidogo Mungu akuguse tuweze kusapotiana na hao watumishi wao wame.
Yesu kwa ajili ya ufalme wako.
Bwana mchana wa leo tunahitaji nguvu yako, tunahitaji uwepo wako.
Tazama Bwana, wakati huu tuko katika madhabahu hii mahali hapa tukikutumikia na kukuinua kwa ajili ya utukufu wako Bwana.
Ee Yesu mwana wa Mungu, kwa ajili ya mchana huu wa leo Bwana, ambapo unatamalaki, tazama Bwana, tumekuwepo katika uwanja huu, ni kwa sababu una nguvu yako Mungu wa mbinguni umetuweka katika malengo na makusudi yako.
Endelea kuonekana na kutamalaki. Asante Bwana kwa sababu wewe utakwenda kutenda muujiza katikati ya maisha yetu. E Mungu, ukaonekane, maana wewe umetuita katika mazingira mbalimbali ambayo Bwana watoto wako wanapaswa kukutukuza na kukuinua.
Wewe ni Mungu ambao unashindwa na jambo lolote. Tunahitaji
Tazama Bwana, watoto wako wako mahali hapa wakilitumainia jina lako kwamba wewe ni Mungu ambaye utasimama kwa ajili yao katika jina la Yesu.
kama vile upendavyo Simba wa Yuda, tunakataa kila aina yote ya mawazo Bwana, shetani. Wewe ni Mungu ambapo Bwana wastahili kuabudiwa, wastahili kupewa sifa zote. Wewe ni Mungu ambapo Mungu unastahili kuabudiwa. Tunapokuita mchana huu wa leo, simama mwenyewe ukafungue milango na madirisha kwa ajili ya kazi ya shindwa na jambo lolote Bwana. Asante kwa ajili ya makusudi na malengo yako, maana wewe ni Mungu unaotuongoza katika mchana huu wa leo.
Hili ni kanisa ambalo liko mahali hapa, ndugu watazamaji katika Bwana, ni watu wanaomtumikia Mungu mahali hapa.
Baba, tazama tuko mahali hapa, amani yako ikatawale, amani yako ikatuongoze.
Hivi ndivyo vitu wanavyovikalia. Hawa ndio watumishi ambao wanatumika mahali hapa.
Asante kwa ajili ya ushirika Bwana, ambapo Roho wako Mtakatifu alisema kwamba hatatuacha, atazidi kutuhudumia.
Wako watu kama 12 wakimtumikia Mungu mahali hapa.
Asante kwa ajili ya makerubi na maserufi, ambapo Bwana wanazidi kutuongoza.
Hivyo wapendwa, tunaomba ushirikiano wenu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Lihimidiwe jina la Yesu Kristo, upewe sifa na utukufu.
Huduma yetu ya Neema ya Mungu Yahweh imetembelea mahali hapa, ni eneo la Sirari, eneo la Sirari ambapo sasa tunamtumikia Mungu mahali hapa.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Ee Yesu mwana wa Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya mchana huu wa leo Baba. Tazama kuunganyika kwetu yako lolote, uwe kwa sababu Bwana mahali hapa, tunapangua kila mipango ya shetani, tunapangua kila mipango ya giza, tunaharibu kila maroho mabaya, maroho ya kufunga kazi ya mahali hapa kuonekana kati yetu, ukizungumza nasi, ukitutia nguvu kwa kila jambo.
Hawa ni watumishi wanatumika kwa ajili ya ufalme wa Yesu Kristo. Sasa tazama mazingira kama hayo wapendwa, ikiwa Mungu amekubariki, amekugusa, ebu toa sadaka yako mahali.
E Yesu, asante Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mchana huu wa leo Baba, uonekane na ututie nguvu kwa kila jambo na utukufu ni katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini.
Hili ni kanisa. Ndugu msikilizaji, hili ni kanisa. Hili ni kanisa. Amen, amen. Hapa ni mahali, ni wapi hapa?
Hapa ni Ntaghacha.
Ntaghacha. Ndipo mnapomtumikia Mungu mahali hapa. Ibada zenu zinaanza siku gani na siku gani?
Ibada zetu zinaanza Jumapili saa 3 asubuhi na Ijumaa saa 10:30.
Ndiyo. Ndiyo. Saa 10:30. Na katikati ya wiki?
Hiyo ndio tunaingia Ijumaa.
Aha. Sawa sawa. Mko washirika wangapi mahali hapa?
Tuko washirika 35.
35. Hapa hapa.
Washirika tuko washirika 35.
Wakubwa wangapi?
Watu wazima wako watu 26.
Ndiyo.
Wako
Watoto 12. Hapa mnatoa meza ya Bwana hapa. Hapa mnabatiza, mnakuja yani kile kitu cha ibada kinafanyikia mahali hapa.
kila kitu kinafanyika mahali
Watu wanaolea hapa hapa. Wanafungisha ndoa mahali hapa.
hapa hapa.
Ntagacha. Oh. Basi naamini ndugu msikilizaji umekwisha jishuhudia hili ni kanisa ambalo watumishi wa Mungu wanamtumikia mahali hapa Yesu. Wamejitoa katika mazingira yote ili wamtumikie Yesu. Ikiwa Mungu atakubariki na kukugusa, karibu tushirikiane kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Amen. Hapa hii miti ndio inatumika kama kimvuli, yaani ndio mabati hayo. Hii miti ndio inatumika kama kimvuli. Hili ndio bati, huu mti. Aisee, Mungu atapabariki. Mungu atafanya nini? Atapabariki. Mungu atapabariki. Mungu atapabariki. Mungu atapabariki hapa. Huu mti ndio unatumika kama kimvuli, kama bati, ili watumishi wa Mungu wamtumikie Mungu mahali hapo. Huo mti hapa. Hii miti ndio inatumika kama kimvuli, yaani ndio mabati hayo. Hii miti ndio inatumika kama kimvuli. Hili ndio bati, huu mti. Aisee, Mungu atapabariki. Mungu atafanya nini? Atapabariki. Mungu atapabariki. Mungu atapabariki. Mungu atapabariki hapa. Huu mti ndio unatumika kama kimvuli, kama bati, ili watumishi wa Mungu wamtumikie Mungu mahali hapo. Huo mti.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.